Unatazama taarifa za KTN leo wikendi. Karibu tuendelee na taarifa zetu. Viongozi wa makanisa sawa na wale wa kisiasa sasa wanataja haja ya kampeni za amani kabla na wakati wa uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Viongozi hao pia wametakiwa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha amani wakati wa kumkabidhi zana za uongozi atakayekuwa mshindi wa urais kumrithi Rais Uhuru Kenyatta. Haya yamesemwa leo na Waziri wa Ulinzi Eugene Wamalwa wakati wa kutawazwa kwa Askofu Mkuu Maurice Muhatia wa Jimbo Kuu la Dayosisi ya Kisumu. Kwa upande wake, Muhatia amesema yuko tayari kuchukua usukani mpya kuongoza eneo hilo na kuwa yu tayari kuwaleta pamoja kabla ama Wakenya kabla ya uchaguzi mkuu mwezi Agosti.
And I want to thank you most sincerely for this huge heart which you have for the church. And I am confident together we are going to go far as a family of the people of God.
During his tenure, the Diocese of Nakuru grew in leaps and bounds. And we believe that the good leadership that he demonstrated in Nakuru is part of what has led to his elevation to come here.
Catholics and also as Kenyans to see peaceful transition of leadership. And we have been here joining the Christians of the Archdiocese in praying for the new Archbishop to deliver on his mandate given to him by the church, but also praying for peace for the upcoming general elections. And we are urging that just the way we are seeing peaceful transition of leadership in the church, we'd like to see the same in our country come August this year.
Na tukiangazia masuala ya afya, 1% idadi ya watu watahitaji kuongezewa damu wakati mmoja maishani mwao.